Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere ameongoza maelfu ya Watanzania katika mazishi ya aliyekuwa katibu wa kwanza Ikulu Paulo Sozigwa. Katika wasifu uliosomwa na wanafamilia katika mazishi hayo, Sozigwa ameelezwa kama mtu mwajibikaji, ingawa katika siku za mwisho ilikuwa kama amesauliwa na serikali na uongozi wa chama hicho. Akizungumza wakati wa ibada ya kumuaga kada huyo wa zamani wa CCM, Prossy Emmanuel Bafu amesema marehemu alifanya kazi kwa umakini na bidii wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere na alikuwa hapendi watu wavivu. Katika salamu zake, Mama Maria Nyerere amemtaja Mzee Sozigwa kuwa ni miongoni mwa wachapakazi ambao Mwalimu Nyerere aliwapenda. Amesema wakati wa utawala wake Mwalimu hakupenda kuona wafanyakazi wavivu na ndio maana alimpenda na kumwamini marehemu. Mzee Sozigwa alifariki hivi karibuni katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete alikokuwa anapatiwa matibabu. Kwa mujibu wa mtoto wa Mzee Sozigwa, Mchungaji Moses Sozigwa, katika siku za mwisho za uhai wake marehemu alikuwa na matatizo kadhaa ya kiafya ikiwemo kupoteza kumbukumbu. Baadaye ilikuja kubainika ana tatizo la moyo na madaktari walibaini kuwa moyo wake ulikuwa mkubwa kuliko kawaida. Mbali na kuwa katibu wa Ikulu, nyadhifa nyingine alizowahi kushika Mzee Sozigwa ni pamoja na mkurugenzi wa kwanza wa Radio Tanzania Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kisarawe katika serikali ya kikoloni na katibu mkuu Wizara ya Habari na Utangazaji. Pia aliwahi kushika nafasi mbalimbali ndani ya CCM zikiwemo za mjumbe wa NEC, kamati kuu na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Udhibiti na Nidhamu na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani.